Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuzie yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali kuanza kufanya usawazo wa madaktari wa watoto kwa mikoa yote. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lafafanua taarifa inayosambaa mtandaoni kuhusu mabaki ya viungo vya binadamu. Benki ya Equity na serikali zajipanga kuimarisha sekta ya mifugo na ngozi. Na katika habari za kimataifa, Hamas yajibu pendekezo la kusitisha mapigano. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie huko mkoani Arusha ambapo tunaelezwa kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Seif Shekalaghe amesema serikali imepanga kuanza kufanya usawazo wa madaktari wa watoto ili kila eneo lipate madaktari hao, kwani kuna mikoa ina madaktari wengi huku mingine ikiwa na upungufu. Hazla Omari ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Akizungumza kwenye mkutano wa madaktari wa watoto nchini unaofanyika jijini Arusha kwa muda wa siku tatu, Dr. Seif amesema tatizo linaloonekana la uhaba wa madaktari bingwa watoto linachangiwa kwa kiasi kikubwa na mrundikano wa madaktari baadhi ya mikoa kuliko mikoa mingine.
Mimi nikiri kwamba madaktari wapo wengi. Tunachotakiwa kufanya mojawapo kwanza ni msawazo. Kuna mikoa mingine na madaktari mingi ya watoto, mikoa mingine haina. Kuna mengine yaona. Kwa hiyo la kwanza kufanyika kabisa ni msawazo, alafu ndio tutaweza kuona kwamba madaktari wale wanapungua wapi katika maeneo yapi. Lakini naomba tu nitoe taarifa kwamba serikali kila mwaka inatoa scholarship, ya maana ufadhili, na rais anatoa fedha hizi kwenda kufundisha katika fani zote, ikiwemo fani ya watoto na ikiwepo katika fani nyingine zote zile. Kwa hiyo madaktari bingwa kama alivyosikia hapa wenyewe zipo hizo, na hata mwaka huu pia serikali imetenga fedha nyingi watu waende kusoma katika kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto hiyo.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Madaktari wa Watoto Tanzania, Dr. Theopista Jacob, anasema kila mwaka watoto 2,300,000 wanazaliwa, hivyo kufanya wastani wa daktari bingwa mmoja kuhudumia watoto 100,000.
Tumesikia takwimu kwamba kwa kila mwaka watoto 2,300,000 wanazaliwa wakiwa hai, na madaktari bingwa wa watoto kwa Tanzania hii wanaotoa huduma kwenye vituo vya kutolea huduma ni kama madaktari 350. Kwa maana hiyo ukiangalia ratio ya daktari na watoto wanaotakiwa kuwahudumia inafika kama 100,000. Kwa hiyo daktari mmoja kuhudumia watoto 100,000 hawezi, na watoto wengi wanakosa huduma zile za kibingwa sasa. Kwa hiyo tunasema kwamba ratio inapokuwa ni kubwa zaidi, watoto wengi zaidi wanakufa kwa sababu wamekosa tu utaalamu mdogo. Yaani wamekosa ile nafasi ya kufikia huyu mtaalamu akaweza kutatua matatizo yake.
Elimu ikitolewa vizuri wakati wa kuruhusiwa inawapa nafasi kubwa kina mama kukumbuka dalili za hatari, lakini pia kuchukua hatua pindi mtoto anapokuwa ana matatizo.
Hata hivyo, madaktari bingwa hao wamejiwekea malengo ya kuhakikisha hakuna mtoto anakufa tumboni au wakati wa kuzaliwa kwa kukosa oxygen, kwani utafiti unaonyesha 95% ya watoto wanaopoteza maisha kwa wakati huo unatokana na kukosa hewa ya oxygen.
Asante sana Hazla kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeeleza kuwa taarifa inayosambaa mtandaoni ikionyesha mabaki ya viungo vya binadamu yakiwa yametelekezwa eneo la Magole Mpiji ni taarifa ya miaka 11 iliyopita na tayari wahusika wa tukio hilo walishachukuliwa hatua. Taarifa zaidi tuungane naye Goodluck Msola.
Akitoa taarifa ya ufafanuzi wa matukio mbalimbali katika kanda ya Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kwa sasa hakuna tukio lolote katika kanda ya Dar es Salaam ambalo limetokea na kutishia usalama katika kanda hiyo, huku kuhusu video ya mabaki ya viungo vya binadamu iliyosambaa katika mitandao akieleza kuwa taarifa hiyo ni ya mwaka 2014 na tayari wahusika ambao walikuwa ni watu wanne ambao ni wataalamu, madaktari na walimu katika chuo kikuu cha kimataifa cha tiba na teknolojia IMTU walishachukuliwa hatua. Kwa mujibu wa Kamanda Muliro, amesema wahusika hao walichukuliwa hatua za kisheria kufuatia uchunguzi uliofanywa na serikali kupitia vyombo mbalimbali ikiwemo jeshi la polisi, ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, sanjari na wataalamu wengine, ambapo ilibainika kuwa mabaki hayo ni viungo vya binadamu ambavyo vilikuwa vikitumika katika kutoa mafunzo katika chuo kikuu hicho cha IMTU kilichopo Kunduchi jijini hapa.
Taarifa hiyo kwa wakati huo, kwa kifupi, ilieleza kuwa watu wanne wakiwemo madaktari na wataalamu wa chuo cha madaktari na tiba na teknolojia cha IMTU, yani International Medical Technological University, kilichopo eneo la Kunduchi, Dar es Salaam. Watu hao walikamatwa baada ya kuwa umefanyika uchunguzi wa polisi ambao ulihusisha pia wataalamu wa Wizara ya Afya, lakini ofisi ya mkemia wa serikali na mamlaka zingine za kisheria.
Aidha, Kamanda Muliro ameonya hatua ya baadhi ya watu kutoa taarifa zinazosababisha taharuki na hofu kwa wananchi kuacha kufanya hivyo, kwani jeshi hilo halitasita kuchukua hatua za kisheria dhidi yao.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha watu wenye tabia ya kutoa taarifa lakini wakiwa na malengo ya kuzusha taharuki, lakini pia kujenga hofu kwa umma kuwa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitasita kuchukua hatua za kisheria zinazostahiki kulingana na tabia na mienendo ya watu hao au kundi hilo.
Asante sana Goodluck kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefanya ziara katika kituo cha mabasi yaendayo haraka DART kilichopo Kimara Mwisho wilaya ya Ubungo na kuitaka mamlaka inayosimamia mabasi yaendayo haraka UDART kuboresha huduma zao ili kumaliza adha wanayopitia wananchi wanaotumia usafiri huo. Taarifa zaidi tuungane naye Mrisho Mapeyo.
Akizungumza wakati wa ziara hiyo, mkuu wa mkoa Albert Chalamila amesema hajaridhishwa na huduma hiyo ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka kutokana na uchache wa mabasi, jambo ambalo limekuwa ni adha kubwa kwa wananchi, kinyume na adhma ya Rais Dr. Samia ya kutaka kuboresha usafiri. Hivyo ameitaka UDART kuboresha huduma.
Mnasubiri mpaka gari linyeshewe ndani, livunje mavioo kila kitu, alafu nyinyi ndio muagize mabasi. Hiyo si dharau kwa Watanzania? Hivi tukisema kwamba mnafaa kuendesha tena hiyo huduma, mnafaa nyinyi UDART? Kwa sababu sasa hivi hii mwendokasi imepoteza hata ladha. Mtu mwenye tai yake na kila kitu hawezi kupanda tena hii mwendokasi. Watu wanaingilia madirishani kwa sababu huduma zenu zimekuwa mbovu na kila kitu. Na Watanzania hao wanalia kila siku. Watu wanatakiwa kuwahi makazini. Na haya mkuu wa wilaya amekuwa akilalamika kila mara, anahangaika, na mpaka kuna wakati alipropose labda tuingize hata mabasi mengine, lakini tukaogopa tena kwamba tunaweza tukaua watu kwa sababu ya direction ya hii milango ya mabasi. Kwenye video clips nyingi zinazotembea watu wanaingilia madirishani. Video clips nyingi zinazotembea magari yameharibika barabarani. Video nyingi zinazotembea watu wana kadi wamesimama kwenye vituo vya mabasi na mabasi yanafika yamejaa.
Aidha, Chalamila ametembelea upanuzi wa barabara ya Ubungo Kimara unaosimamiwa na TANROADS, ambapo ameitaka mamlaka hiyo kumsimamia mkandarasi amalize ujenzi huo kwa wakati, huku pia akishauri uwepo wa huduma za vyoo kwenye maeneo ya vituo vikubwa ikiwemo Kimara. Kwa upande wake, meneja wa upangaji ratiba na udhibiti kutoka UDART Daniel Madilu amesema tayari wameshafanya tathmini ya changamoto ya usafiri huo na kwamba tayari wameagiza mabasi 100 kutoka nchini China yatakayoingia nchini mwezi wa 9 mwaka huu. Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa Albert Chalamila ametembelea mamlaka ya kusimamia ujenzi wa barabara za mwendokasi DART iliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam na kueleza mikakati ya serikali chini ya Rais Dr. Samia kumaliza changamoto ya usafiri wa mwendokasi, ambapo kwa mradi wa Kimara wamepata mwekezaji ambaye ni Transda, wakati kwa barabara ya Mbagala wamepata mwekezaji Moffat wanaotarajia kuingiza magari yao hivi karibuni.
Na hivi ninavyozungumza amepewa muda mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 2025, mabasi yake yanatakiwa tayari yawe barabarani na Watanzania wanayapanda na kuondoa adha ambazo zipo sasa. Lakini kuna barabara ya awamu ya pili, ndugu zangu waandishi wa habari, ambayo hii awamu ya pili ya barabara hii ni ile barabara ambayo inatoka katikati ya jiji hadi Mbagala rangi tatu kupitia barabara ya Sokoine, Mtaa wa Gerezani, mtaa wa Bandari na Kilwa, na pia ina tawi linalotoka JKT Mgulani kupitia barabara ya Chang'ombe. Sasa kwenye barabara hii mpaka muda huu, ndugu zangu waandishi wa habari, haina mabasi. DART pamoja na wizara kwa ujumla wamepata au tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Moffat.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa DART Dr. Othman Kihamia ameahidi kushughulikia changamoto zilizopo kwa sasa ili kuondoa kero kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kusimamia uagizaji wa mabasi ya kutosha na yenye ubora kukidhi uhitaji wa huduma hiyo ya usafiri wa mwendokasi.
Mabasi haya sasa hivi 99 kwa kuanzia yatakuja, inakadiriwa kuwa tarehe 15 mwezi wa 8, lakini yanaweza yakaja hata kabla ya hapo. Kwa hiyo haya mengine baada ya mwezi mmoja, yani siku 30 baada ya yale kufika, yale 101 tena yatafika. Kwa tafsiri hiyo, katikati ya mwezi Septemba mabasi 101 yatakuwa yamefika kwa kutimiza mabasi 200. Ule kila baada ya dakika 3 kutakuwa na basi linaondoka.
Asante sana Mrisho kwa taarifa hiyo. Jopo la madaktari bingwa na bobezi kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili limewasili mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kitabibu kwa wananchi, zikiwemo huduma za afya kwa wazee, watu wenye ulemavu na afya ya akili. Finalimu kutoka mkoa Kilimanjaro ana taarifa zaidi.
Zungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Nurdin Babu amesema tayari amepokea madaktari 32 kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ambao watatoa huduma kwa wananchi bila malipo kwa kushirikiana na Vodacom Foundation. Babu amesema ujio wa madaktari hao ni sehemu ya kampeni ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yenye lengo la kuwafikia wananchi wa kawaida ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za matibabu ya kibingwa.
Huduma zitakazotolewa na madaktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ni pamoja na uchunguzi wa magonjwa ya wanawake, huduma za macho, matibabu ya meno, afya ya akili, saratani, lishe, kisukari na magonjwa ya tezi dume, uchunguzi wa masikio, pua na koo, afya ya watoto na tathmini ya watu wenye ulemavu kama nilivyosema. Lengo ni kuelimisha jamii kuhusu magonjwa yasiyoambukiza na kutoa huduma jumuishi kwa makundi yaliyo katika mazingira hayo hatarishi. Ndugu wananchi na waandishi wa habari na wana Kilimanjaro, sambamba na timu hii udhibiti wa hatari na utii wa sheria kutoka wenzetu wa Vodacom, elimu ya utapeli mtandaoni na Stanbic Bank watakuwepo kwa ajili ya kutoa huduma za kifedha.
Kwa upande wake, meneja wa Vodacom mkoa wa Kilimanjaro Sifa Msuya amesema kambi hiyo ya siku 3 inatarajia kuwahudumia wananchi zaidi ya 1700 kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kilimanjaro.
Rais Dr. Samia kwa kuweza kutuletea huduma nzuri kwa kushirikiana na Hospitali Kuu ya Taifa kutoka Muhimbili. Sisi kama Vodacom huwa tunajishughulisha na shughuli nyingi tofauti tofauti za kijamii. Kwa hiyo tunaangalia sekta mbalimbali, tunaangalia sekta za elimu, sekta za afya, lakini kwa kipindi hiki tumerudisha vitu kwa jamii kwa kutumia sekta ya afya. Kwa hiyo niwakaribishe wananchi wote wa Kilimanjaro kuja kuangalia afya zao.
Huduma zitakazotolewa katika kambi hiyo ni pamoja na huduma za macho, pua, koo, masikio, afya za akili, magonjwa ya wanawake na watoto, pamoja na huduma kwa wazee na watu wenye ulemavu.
Asante sana Fina kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Dalmia Mikaya amezitaka TANROADS na TARURA wilaya ya Kigamboni zinazosimamia barabara za ndani za wilaya hiyo kuhakikisha mitaro waliojenga inatiririsha maji kwa ukamilifu ili kuepusha mitaro hiyo kuwa chanzo cha magonjwa ya mlipuko. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya Dalmia ametoa maelekezo hayo Kigamboni jijini hapa wakati wa zoezi la usafi katika wilaya ya Kigamboni, ambapo amesema serikali ya wilaya hiyo hairidhishwi na hali ya usafi katika mitaa na barabara mbalimbali zilizopo ndani ya wilaya ya Kigamboni. Hivyo TARURA pamoja na TANROADS wanapaswa kurekebisha mitaro hiyo ambayo imekuwa ikiziba wakati wa mvua ili iache kutuamisha maji, kwani kufanya hivyo Mitaro hiyo inaweza kuhatarisha afya za wakazi wa Kigamboni.
Kuanzia sasa, kuanzia tarehe ya leo, kila mtu awe mlinzi wa mwenzake, kuhakikisha kwamba mazingira yote yanakuwa safi, maeneo yote tunayofanya biashara yanakuwa safi, kuhakikisha maeneo ya stendi yanakuwa safi, lakini pia kwa wale maafisa usafirishaji pamoja na viongozi wa daladala. Mwenyekiti yuko hapa, niko na mwenyekiti wa mtaa, niko na mtendaji wa mtaa na wakata, wapo maafisa mazingira hapa, mkurugenzi yupo, afisa afya yupo, nimembeba, mkandarasi anayebeba takataka eneo hili yupo hapa. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kuanzia sasa ni marufuku utupaji wa taka ovyo eneo la feri, hasa maeneo ya bichi.
Aidha, amewataka wakazi wa Kigamboni kuhakikisha wanalinda mazingira kwa kutupa taka sehemu sahihi, kutokana na wilaya hiyo kuwa na jirani na maeneo muhimu ikiwepo eneo la Ikulu. Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya amevitaka vyombo vya usafiri ambavyo vinatoa huduma ya usafiri katika wilaya ya Kigamboni kuhakikisha vinakuwa na vifaa vya kutunzia taka ili kuwawezesha abiria kutupa taka katika vifaa hivyo na hivyo kunusuru uchafuzi wa mazingira.
Zikija mvua, msimu wa mvua hapa, mitaro inaziba. Nimetoa maelekezo na nimeshakaa kikao na watu wa TANROADS na mamlaka za TARURA wanaosimamia barabara za ndani na wanaosimamia zile barabara kubwa, kuhakikisha kwamba kila mamlaka inasimamia barabara zake. Na mmeona hii barabara kuanzia feri mpaka Mji Mwema, hali hairidhishi. Mifereji imejengwa kwa gharama kubwa, lazima tutunze mifereji ile kuhakikisha kwamba maji yakipita yanapita bila kukwama. Maji yale yakituama tunazalia mazalia ya vijidudu ambayo yatasababisha magonjwa.
Asante sana Goodluck kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya ya Kishapu Peter Masindi amekabidhi hati miliki za kimila kwa wananchi wa kijiji cha Idukilo na Mwaduo Lohumbo katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa Tume ya Taifa wa Mipango ya Matumizi ya Ardhi unaolenga vijiji viwili vinavyozunguka migodi ya Williamson. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Akikabidhi hati miliki kwa wananchi 1200 kutoka vijiji vya Mwadui Luhumbo na Idukilo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, amesema hati miliki hizo za kimila zinawapa haki halali ya umiliki wa ardhi, hatua inayotarajiwa kuboresha maisha yao ya kijamii na kiuchumi.
Hii hati ambayo umeipata wewe, umepata mtaji. Nenda benki kakope. Angalia biashara ambayo una uwezo wa kuifanya, fanya. Sasa hivi watu wananenepesha ng'ombe. Mtaji mama amekuletea nyumbani kwako, mko watu 634. Wote hao mkiweza kuzalisha fedha, uchumi wa kaya yako utapanda maradufu.
Upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kishapu Emmanuel Johnson ametoa wito kwa wananchi kuzingatia mipango waliojiwekea katika matumizi ya ardhi na kusisitiza umuhimu wa kulinda maeneo ya umma dhidi ya uvamizi usio halali.
Lakini rai ya pili ni kwenu wananchi, nawaomba sasa tukaheshimu kile tulichokubali kupanga, si ndio jamani? Tumebaini eneo hili ni la Maduu na tumempa na hati, basi tuheshimu eneo lile, mtu mwingine asiende kutengeneza mgogoro. Tumetenga eneo pale ni la shule, tumekubaliana hapa tunajenga shule, basi tuheshimu eneo lile, tusitengeneze migogoro. Sasa ndugu zangu, niwapongeze kwa sababu kwa mpango huu mtakuwa mmeingia kwenye orodha ya watu wastaarabu wasio na migogoro ya ardhi, kwa sababu kila mtu anajua eneo lake, kipande chake kinakomea wapi.
Kwa upande wake, mratibu wa zoezi hilo kutoka Tume ya Taifa ya Matumizi Bora ya Ardhi, Edward Mpanda, amesema mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa, huku wengine wakionyesha hamasa ya kutaka mpango huo kuendelea zaidi ili kuweza kufikia vijiji vingine.
Wito wangu kwa mamlaka za upangaji sasa halmashauri ya wilaya ya Kishapu ni kwamba sasa zoezi hili ni endelevu, wajipange ili sasa matamanio ya wananchi wote kupata hati zao linatekelezwa. Sisi kama Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi Ardhi tunahakikisha kwamba maeneo yote ya vijijini Kila kipande cha ardhi kilichopo katika maeneo ya kijijini kwanza kinatambuliwa. Hilo ni zoezi mkubwa muhimu sana. Kitambuliwe kinatumika kwa nini, kitambuliwe kwa ukubwa wake, lakini zoezi linalofuata kifanyiwe mpango, kwa sababu mahitaji ya kibinadamu yako kwenye makazi, biashara, huduma, lazima kipangwe hicho kieneo. Lakini mwisho sasa, ili kusimamia ule usalama wa miliki, hicho kipande ni lazima kipate miliki.
Baadhi ya wananchi walionufaika na mpango huo, hususan wanawake na wazee, wamesema umesaidia kutatua migogoro ya ardhi na kuimarisha ulinzi wa haki za watoto na familia kwa ujumla.
Ninafurahi na ninasema asante kwa serikali yetu tukufu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia ambaye amekuja na maono mapya ya kutujali watu wa chini kabisa. Kwa hati ambazo tungezipata kwa gharama kubwa, sasa tumezipata kwa mteremko wa kutosha.
Shukrani kubwa sana kwa mkuu wetu wa wilaya pamoja na Samia, wametushughulikia swala hili zuri sana, miliki ardhi ambalo sana hilo tulikuwa hatuna siku zile, kutoka kwa mkoloni. Niko vizuri.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa msaada wa Mheshimiwa Rais kwa kutupatia hati miliki za kuweza kumiliki maeneo yetu kwa kihalali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupa faida pasipo na migogoro yoyote ile. Kipindi cha nyuma kulikuwa na migogoro ya aina ya ardhi, watu kunyang'anywa, lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana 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 kwa jitihada zake alizozifanya na mpaka akatufikia kwetu kwenye kata hii ya Idukilo wilaya ya Kishapu.
Nikiripoti kutoka wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo wa TV.
Asante sana Mwamvita kwa taarifa hiyo. Wananchi mkoani Katavi wametakiwa kutoshawishi wagombea kutoa rushwa hasa kipindi hiki cha uchaguzi, hali ambayo itasababisha kupata viongozi wasiofaa kuwatumikia kwa miaka 5 ijayo. Neema Hussein ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi katika mdahalo uliolenga kutoa elimu juu ya masuala ya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu kwa wanafunzi wa vyuo vilivyopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, ambapo naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi Stuart Kiondo amesema kumwambia mgombea unatuachaje ni moja ya njia ya kumshawishi kutoa rushwa kwa wapiga kura wake.
Tuache ule msemo tuliozoea kwamba mgombea akija tunamwambia anatuachaje. Kwa upande wa wagombea ni kitu kingine, lakini pia kwa upande wa wananchi ni kitu kingine. Wagombea tumeshakaa nao, tumewaelekeza na tumewaasa kwamba wasitoe rushwa, lakini wananchi nao wasishawishi kwamba mgombea amefika unasema unatuachaje. Kwa kuwa alikukuta hivyo atakuacha kama ulivyo, hawezi kusema anakuachaje. Tusijidhalilishe kwa kupewa 5,000 kwa kumchagua kiongozi kwa miaka 5. Ukigawa 5,000 kwa miaka 5, ina maana kila mwaka thamani ya wewe uliochukua rushwa ni shilingi 1,000. Huo ni udhalilishaji. Na sio kwamba wewe huna mavazi, unapewa doti ya kanga, unapewa wax, kitu ambacho ni udhalilishaji. Kwa miaka yote hiyo kabla ya uchaguzi, je, wewe ulikuwa huna nguo za kuvaa?
Kwa upande wao, wanafunzi walioshiriki mdahalo huo wamesema mgombea atakayetoa rushwa atakuwa amenunua haki yao ya msingi na hawezi kutetea maslahi ya wananchi.
Rushwa endapo itatumika katika uchaguzi huu kwenye mchakato wa ndani wa chama na nje kwa ujumla, tutaenda kupata viongozi ambao watakuwa sio sahihi. Kwanza, viongozi ambao watakuwa wamenunua haki yetu ya msingi ya kupiga kura. Lakini cha pili, viongozi hao ambao watakuwa wamenunua hii haki yetu ya msingi ya kupiga kura hawatakuwa tunasema hawatakuwa viongozi ambao watakuwa ni waadilifu, ambao wataenda kutetea maslahi ya wananchi na kufikisha kile ambacho wananchi tumewatuma kwenda kukiwakilisha katika serikali na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Vijana kama kundi kubwa ambalo tunategemewa na taifa, tusimame imara kupinga rushwa, tusimame imara kukataa vitendo vya rushwa, tusimame imara kulitetea taifa kwa kuangalia madhara tuliyojifunza na ambayo tunaendelea kuyaona katika jamii yetu.
Utakuta kiongozi hana sifa, analazimisha kuinunua sifa kwa kutumia Hongo au rushwa ili aweze kupata madaraka, hali itakayotupelekea kupata viongozi ambao hawatakuwa na sifa za kutuongoza kwa muda wa miaka 5 na kuwa mzigo kwa taifa na kupelekea kutucheleweshea maendeleo katika jamii zetu.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi imeendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali katika jamii ili kuhakikisha nchi inapata viongozi walio bora watakaochaguliwa kwa kufuata haki na misingi iliyowekwa.
Asante sana Neema kwa taarifa hiyo. Wakazi wa halmashauri ya manispaa Geita wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka kuhusu dampo lililopo katika mtaa wa Lukilini, ama kuliondoa ama kuzungushia ukuta kwa kuzuia takataka kuenea kwenye makazi yao, hususan nyakati za mvua ambapo hali huwa mbaya zaidi. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi.
Nimefika katika dampo hili na kujionea uchafu mwingi ulioshuhudiwa ukiwa umezagaa na kusambaa hadi maeneo ya jirani, hali ambayo imekuwa kero kubwa kwa wananchi wanaoishi karibu na eneo hilo.
Takataka zinakuwa ni nyingi sana, hususa kama ukizingatia kama Nyankumbu hapo ni sehemu ambapo kuna watu wengi sana, biashara nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo uchafu lazima uwe mwingi zaidi.
Pamoja na changamoto hizo, baadhi ya wakazi wa eneo la dampo hilo wamegeuza kuwa kama ni fursa ya kiuchumi kwao, ambapo wamekuwa wakikusanya chupa, makopo na vyuma chakavu kwa ajili ya kuuza.
Oh, mimi ninavyokuja humu jalalani nakujaga kutafuta kile kitu ambacho kinachonihitaji nikizi mahitaji yangu kwa kila siku, kwa ndo nacho kuja kukitafuta. Kwa hiyo nikikipata naenda nakuja kukipima kwa tajiri ambao inabidi anayevinunua sasa hivi vitu. Kwa hiyo nikishamuuzia nikipata kile kidogo ndo na familia inafanyaje? Inakula.
Bado unakuja kuokota darasani, unaokota nani haya manailoni, makopo makopo hivyo, unaenda kupima. Unachopata hicho hicho ndio kinaenda kukusaidia. Kulingana na hicho ulichopata unaenda kupima, ndio unapata sasa na wewe kokote pale.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Geita Yefred Mienze amesema tayari wana mikakati ya muda mrefu ya kuanzisha dampo jipya litakalokuwa na miundombinu rafiki kwa mazingira na makazi.
Lakini dampo ambalo tunatumia kwa ajili ya taka ngumu ni dampo dogo ambalo limejenga kama dampo la muda, kwa sababu halmashauri ina mpango wa kujenga dampo katika eneo la Nyanguku, eneo ambalo lina takribani ekari 20 limetengwa mahususi kwa ajili hiyo, na shughuli yetu kubwa hapa ni kutafuta wawekezaji ambao wanaweza kutusaidia kwa ajili ya kujenga hilo dampo. Habari njema ni kwamba tulipoingia kwa manispaa, wenzetu wa Benki ya Dunia wana programu za uboreshaji wa miundombinu ya usafi wa mazingira kwenye manispaa. Tayari wameshakuja hapa na tumeshawapeleka kwenye hayo maeneo, na tunatarajia kwamba wataelekeza fedha sasa kwenye uboreshaji wa kwanza ujenzi wa hilo dampo la kisasa ambalo lina uwezo wa kutenganisha taka ngumu, taka nyingine kulingana na taratibu za kimataifa zinavyotaka.
Kwa sasa halmashauri hiyo inakusanya tani 60 hadi 90 za taka kila siku ambazo hufikia zaidi ya tani 7,000 kwa wiki. Hii inatokana na ukuaji mkubwa wa manispaa. Wakazi wa Geita wana matumaini kuwa hatua hizo zitachukuliwa haraka ili kupunguza athari za kiafya na kimazingira zinazowakabili kutokana na kuwepo kwa dampo hilo.
Asante sana Joel kwa taarifa hiyo. Benki ya Diamond Trust Tanzania DTB imetoa msaada wa shilingi milioni 250 kwa huduma ya elimu ya Aga Khan Tanzania AKES ili kusaidia ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wanaosomea mpango wa diploma ya kimataifa ya International Baccalaureate IB. Taarifa iliyoandaliwa na Recho Chache inasomwa na Nancy Ibrahim.
Mpango huo unalenga wanafunzi wa Kitanzania wenye vipaji hususan kutoka katika mazingira yasiyo na uwezo wa kifedha kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Akizungumza baada ya makabidhiano ya fedha hizo, mkurugenzi mtendaji DTB Tanzania Ravneet Choudhary amesema kuwa mpango huo wa ufadhili unatokana na makubaliano ya ushirikiano MOU yaliyosainiwa mapema mwaka huu kati ya mtandao wa maendeleo wa Aga Khan AKDN na taasisi ya International Baccalaureate. Ameongeza kuwa katika AKES Tanzania mitaala ya IB imeunganishwa na kujifunza kwa matendo kupitia miradi ya kijamii ikiwemo urejeleaji wa taka, utengenezaji wa mboji na ziara katika maeneo ya kiutamaduni ili kukuza uelewa wa mazingira na uwajibikaji wa kiraia.
Tukiwa na msaada kama tuliopata kutoka kwa DTB, wametuwezesha kwamba wanafunzi ambao wanatoka kwenye mitaala ya NECTA waweze kuendelea na kusoma IB program ambayo ni sawa na form 5 na form 6 kwenye International Baccalaureate program. Wanafunzi hao wenye kipaji ambao wanaweza kujitolea sana nchini na penginevyo, huwa tunawalea vizuri, tunawaendeleza na vipaji vyao, na pia tunaweza kuwapa maelezo zaidi na msaada ambao waweze kujiunga na vyuo vikuu ambavyo vitaendeleza vipaji vyao.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa AKES Tanzania, Dr. Wali, amesisitiza umuhimu wa ushirikiano huo, kwani safari ya ushirikiano ilianza tangu mwaka 1905 kwa kuanzishwa kwa shule ya kwanza ya Aga Khan huko Zanzibar.
Signed a memorandum of understanding with Aga Khan Education Services to sponsor bright young children for the IB curriculum under the NECTA scheme. And this is to promote talent and to develop young children within the network, to make sure that we have bright young children rising to high levels in society.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.